Bwana, leo ni time nyingine ndani ya Planta Media tunakutana na Bakari wa WCB. Bakari, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema kabisa.
Watu wanakuambia Diamond kama katoa kionjo hivi cha kufungia mwaka, nyimbo inaitwa Chitaki.
Ah, Chitaki ni kwamba ni nyimbo kali. Kwa ujumla ni nyimbo kali, nyimbo iko okay. Yaani tunataka tunasikilizia kwanza itoke nyimbo nzima. Sawa. Lakini mimi naamini kwamba nyimbo ile ya ni the best. Namba ile itakuwa, nyimbo ile itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nzuri. Tumeisikia kipande, tumeisikiza kipande, lakini mimi naamini kwamba kwa vyovyote vile ikitoka nzima, nyimbo nzima kama ilivyo, Diamond hawezi kutuangusha, hawezi kutuangusha. Mimi naamini hawezi kutuandika. Yaani siku zote ambazo huwa nawaambia kwamba wasanii Tanzania au East Africa, sawa, msanii ambaye tunayemtegemea zaidi kwenye kutoa nyimbo kali ni Diamond. Yaani ndo tunayemtegemea zaidi. Sasa nyimbo hii tumeisikiza kipande. Sawa? Nyimbo hii tumeisikiza kipande. Hatujaisikia nyimbo nzima. Sawa? Kwa hiyo tunasikilizia kwanza ikitoka nyimbo nzima inatokaje? Itakuwaje? Inakuja na ujumbe gani? Sababu ina ujumbe mzito, ina ujumbe mzito, inaonekana akamtenga Zuchu kwamba hayuko na Zuchu wala hajawahi kuwa na Zuchu. Sasa huoni kama ina ujumbe ambao mshtuko utakuwa ni mkubwa, then watu kila mmoja atakuwa anaanza kuguna kuuza inakuwaje? Inakuwaje? Yani hivyo yani.
Wanakuambia Diamond kama kaishiwa idea hivi. Hii nyimbo Chitaki ndio nini sasa?
Sasa Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa, msanii ambaye ana maadui wengi, sawa, na pia ana mashabiki wengi. Sawa. Unajua mtu ukishakuwa una uwezo mkubwa, then unatoa vitu ambavyo vinafundisha, vinaelekeza, sawa. Maana zaidi kuna watu wengine wanasemaga kwamba Diamond anatoa nyimbo ambazo zinatoa matusi, zinatukana, sawa. Sasa wewe unazungumza kwamba Diamond anatoa nyimbo ambayo inatukana, sawa. Je, ulishawahi kuona yani kwa ujumla sasa akitoa nyimbo ambazo zina matusi, je, hao wanawake wanavaa nguo za aina gani siku hizi? Turudi tu kwa masista du, mademu wanavaa nguo za aina gani? Sawa. Kwa sababu nyimbo anazozitoa Diamond anatoa nyimbo kulingana na wakati na miezi, sawa. Anakwenda sambamba na wakati. Hawezi kwenda sambamba na kipindi kile cha nyuma, kipindi kile cha kina Juma Nature, sawa, cha kina Prefunk, sawa, cha kina Majani kipindi kile. Yaani iko hivyo, yani huwezi kwenda kama miaka 10 iliyopita au miaka 9 iliyopita. Sasa hivi lazima uangalie nyimbo hii naitoa kulingana na wakati huu ikoje. Unaona? Sasa watu wengi wanasema bana, huyu jamaa nyimbo zake zinakuwa na matusi, zinakuwa na matusi. Vipi hii jamii ya kike, hii jamii ya wasichana, wanawake wanavaa nguo za aina gani? Wanakwenda na wakati au wanavaa tu from nowhere kwa sababu wanaona mzungu kavaa kipensi, mzungu kavaa kitaiti, mzungu kavaa kichupi, wewe wanapita nacho yani hivyo yani. Sasa kwa hali kama hiyo nafikiri kuna nini?
Chitaki ukiambiwa Bakari, Chitaki ndio kitu gani? Chitaki.
Chitaki ndio hiyo nimekwambia kwamba inafasiriwa kwamba hamtaki Zuchu. Sawa, Chitaki kwamba simtaki Zuchu,
Sasa angesema sitaki, kwani lazima sema Chitaki?
lakini sasa ile ni nyimbo tu kaitoa. Ile ni nyimbo tu kaitoa.
Tanzania mtoto kabisa Chitaki. Wewe Diamond anaimbia watu vitu vya kitoto.
Nasemaje kwamba Chitaki ameimba kama vile anamtosa Zuchu, kwamba anamkataa Zuchu au hayuko na Zuchu, Zuchu labda sio mpenzi wake. Yule ni mpenzi wake the best, mule ndo anakokula, mule ndo anakokula vizuri mule Diamond. Yaani mule ndo anakokula vizuri.
Kwani angesema sitaki kuna ubaya gani?
Sasa ule ni wimbo tu, ule ni wimbo tu katunga, ule ni wimbo tu. Ile ni, yani ule ni ujumbe wa nyimbo full stop. Lakini sio kusema kwamba Chitaki kwamba ndo hamtaki Zuchu. No, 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 no. Ile ni nyimbo tu katoa full stop. Lakini sio kusema Chitaki kwamba hamtaki Zuchu. Haiwezekani. Mimi naamini haiwezekani.
Kwa hiyo Bakari, mtu akija kukwambia labda nataka tukufanye, unaweza kuambia Chitaki. Hizi kauli za kitoto rafiki yangu, Diamond anatuletea utoto rafiki yangu.
Sio utoto, sio utoto. Lakini mimi naamini kabisa Chitaki, sawa, mtu anaweza kafikiria kwamba labda Chitaki labda hamtaki Zuchu. Lakini mimi naamini yule demu wake mkubwa sasa hivi ni Zuchu. Na ndio maana tukamwambia Zuchu, yani lazima na yeye afanye mambo mazuri, mambo makubwa, amfanyie vizuri, aangalie tabia za Diamond zikoje ili aende naye sambamba. Full stop. Sasa alivyotoa ule wimbo, sawa, Chitaki anaweza kasema hivyo, lakini asiseme kwamba hamtaki kweli, ule ni wimbo tu katoa.
Ule ni wimbo tukatoa.
Anakuambia kwamba wanaosema natoka na Zuchu ni maneno, achana nao. Kwa hiyo Diamond amekataa bwana, mimi sipo na Zuchu. Kwa hiyo hiyo Chitaki.
Mimi nachoamini, naamini kwamba Chitaki sawa, anaweza kasema hivyo na akasema kwamba labda mimi siko na Zuchu, lakini mimi naamini ule ni wimbo tu kautoa. Ule ni wimbo tu kautoa. Lakini yuko na Zuchu muda wote. Yuko na Zuchu muda wote, kwa sababu mimi naamini Zuchu anayoyafanya kwa Diamond ni makubwa zaidi. Na ndio maana umeona juzi kati kamletea zawadi za aina gani? Mafedha kiasi gani? Vitu alivyovileta vya zawadi ni kiasi gani? Vina operate pesa nyingi. Sasa wewe utasema kwamba yule hayuko pamoja na Zuchu, au yule Diamond hayuko na Zuchu, au Zuchu hayuko na Diamond. Diamond yuko na Zuchu the best, na Diamond na Zuchu yuko na Diamond. Yani fresh kabisa, yani bila matatizo yoyote. Sasa ametoa wimbo sawa. Ule wimbo, ule ni wimbo tu. Ule ni wimbo tu sawa, kuijulisha jamii, kuitengenezea jamii ili jamii iweze kufanya maharusi manini na kadhalika, kwamba wawe wana wimba, wana udensi, yani hivyo, yani iko hivyo yani.
Wapo ambao wanakuambia mziki wa Diamond kama unaendea mwisho sasa hivi. Hana idea nyingine, hana idea zile za kimataifa za kufanya mziki uende mbali zaidi kama ambavyo alivyokuwa anaanza kipindi kile, alivyokuja kuingia kwenye soko la kimataifa kuwashirikisha wasanii wakubwa. Sasa hivi Diamond kashuka kimziki, anapitwa hata na watoto wadogo hao wakina Jay Melody, wakina Mavokali, wanampita, nyimbo zao zinafika mbali zaidi. Hata Harmonize sasa hivi amekuwa anapiga show nchi za nje, anajaza. Lakini Diamond kaporomoka. Na sio Diamond tu, wasanii wa Wasafi wote sasa hivi wanaonekana ile nguvu ya muziki imepungua, tofauti na wasanii wengine ambao wanachipukia sasa hivi ambao nimewakutajia.
Mimi nachotaka kuzungumza, yani mtu lazima ajue, mtu awe na akili nyingi ya kujua. Sawa. Hakuna msanii ambaye anatoka Wasafi unaambie kwamba kashuka, au jamii ijue kwamba kashuka. Hayupo msanii aliyotoka Wasafi, msanii ambaye yuko na Diamond kwamba kashuka kimziki, hayupo. Na Diamond hajashuka kimziki. Kwa sababu gani? Diamond kama angeshuka kimziki kwa vyovyote vile ninavyojua, sawa, tunaangalia viewers, sawa, angalia kwenye viewers, sawa, yani angalia kwenye Instagram, angalia kwenye YouTube, angalia kwenye mtandao gani ule ambao unasachiwa sana na wazungu, mtandao gani ule ambao unaangalia na wazungu sana, Twitter, sawa. Yani kule wa Nigeria wenyewe vichwa vinawauma. Huyu Mtanzania Diamond huyu mbona amesimama tu hapa hapa? Yaani mtu Mtanzania mwingine ambaye anakuja kwamba anakuja kwenye mziki wake vizuri anakuwa wa 4, wa 5, wa 6. Sawa? Kwa sababu mimi siamini kwamba Twitter kwamba kuna msanii ambaye inamwakilisha zaidi ya wasanii ambao wako Wasafi. Yaani Twitter inamwakilisha Diamond, Rayvanny, Zuchu, Mboso, sawa, Harmonize. Yaani ana kazi kubwa. Yaani inatakiwa tulize kichwa. Vinginevyo hata kama wanazungumza kwamba Diamond ameshuka kimziki, yani muda upo, yani muda, yani kazi ipo kabisa kwa wasanii wengine ili waweze kumshusha Diamond. Wana kazi kubwa, sio kazi ndogo.
Lakini haonekani Diamond yule ambaye alikuwa anaonekana miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi amedrop kwenye mziki, hasa hasa kwenye soko la kimataifa. Hana nguvu ile kama iliyokuwa zamani. Hata hii nyimbo ambayo kionjo chake kaitoa, watu wengi wamemzodoa wakionyesha Diamond umepotea kwenye mziki, unatuletea vitu gani sasa hivi? Hata baadhi ya mashabiki wake wameanza kumkimbia sasa hivi.
Mimi si nilikwambia kwamba mimi nachojua kabisa kwamba Diamond sasa, sawa, eh? Kwa sababu ni muda kidogo umepita. Au sio bwana? Ni muda kidogo umepita, yuko kwenye game, sawa, la Bongo Flava, sawa, na anafanya vizuri. Then yani ni kwamba kuna watu wako pale pembeni. Unajua ukishakuwa na mafanikio makubwa, sawa, adui wanakuwepo. Maadui wanakuwepo hata kwa lile unalolifanya. Sawa, kwa lile unalolifanya ni shughuli ili waweze kulikubali. Sawa, kwa sababu mimi naamini kama ingelikuwa kwamba ameshuka kimziki, nyimbo anazozitoa, sawa, bwana, si tungeona kwenye mtandao bwana. Kwenye mtandao ndo kungebuma huko. Tunachotaka ashuka kwenye ile nani ya namba moja ile.
Ashuke kule, akishuka kule ndio tukasema kweli mziki umefanyaje? Umeshuka kwake yeye. Lakini mwaka unapinduka bado anasimama kwenye East Africa, anasimama kwenye namba 1. Yuko kwenye namba 1 ile ile. Utasemaje? Utasema kashuka Diamond? Utasema kashuka? Au watu wake, au wasanii wake ambao yuko nao pale wamepata tunzo juzi kati. Sawa, mwezi mmoja uliopinduka juzi wameokota tunzo zaidi ya 2-3. Sawa, utasema hawana nyimbo kali?
Lakini yes, alisema anashindana na Nigeria. Sasa kwa nyimbo hizi anazozitoa sasa hivi Chitaki, ni Mnigeria gani atakayeshindana naye?
Lakini jamani, jamii ya Kitanzania, jamii ya Kitanzania, jamii ya Kitanzania, mjue kabisa kwamba nyimbo unaweza ukatoa nyimbo 7, 8, 9, 10. Nyimbo moja ikawa slow, ikawa ndogo, ikawa iko chini, lakini nyimbo 3, 4, 5 zikawa up, ziko juu.
Okay, kwa mwaka huu mzima 2022 tunaenda kumaliza. Nitajie nyimbo moja Diamond ambayo imetusua anga kimataifa kweli kweli na ikawa gumzo kama ambavyo ilikuwa African Beauty kipindi kile Diamond anaanza kulitafuta soko la kimataifa, ilivyokuwa Marry You na Nana. Nitajie nyimbo moja ambayo imefanya vizuri kwa soko la kimataifa
Asa kwa mwezi wa ngapi hapa?
kwa mwaka huu mzima, nyimbo zote ambazo amezitoa mwaka huu ukiunganisha na kwenye EP yake ya 4 First of All,
Kwa mwaka huu mzima. Sasa Afoa wewe unaionaje kwani?
wanakwambia vyote vimebuma, hakuna hata kimoja ambacho kimevuka anga.
Nyimbo katoa nyimbo ile na Mkongomani. Sawa.
Ipi?
Ile nyimbo ambayo ametoa na Mkongomani.
Ipi hiyo?
Ile Mkongomani mwembamba mwembamba yule. Sawa.
Ile sio mwaka huu, nimekwambia mwaka huu Bakari. Ndani ya mwaka huu Diamond hakuna alichokifanya, inasemekana hivyo. Amewafanyia watu utoto, ndo hizo hizo Chitaki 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 Chitaki. Watanzania wanaambiwa wameshamchoka.
Mimi siamini kwamba kuna Mtanzania ambaye amemchoka Diamond kwa nyimbo anazozitoa na kwa mziki ambavyo alivyoupaisha, alivyoutangaza na alivyoupeleka mbele. Yaani huyo mtu ambaye anasema kwamba Diamond ameshuka, Diamond mwaka huu bwana wa 2022 nyimbo alizozitoa ni chache, then hazina power, hazina move. Yeye anaongea tu, lakini mimi na uhakika kama angetoa nyimbo mbovu asingepata tunzo na wala asingekuwa naingizwa kwenye kipande cha tunzo. Hakika yani iko hivyo yani. Sasa kwa namna moja ama nyingine, sawa, wanataka atoe nyimbo ya aina gani, na wakati nyimbo alizozitoa zote ziko up na zinacheza kwenye namba 1 pale pale, hazijashuka.
Hazijafika kwenye ile soko la kimataifa zaidi. Ametoa EP ya First of All, lakini haijafikia kwenye malengo ambayo yeye aliyataka, lakini pia mashabiki wengi walitegemea hivyo, japokuwa alifanyia promo kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini EP ile inasemekana imebuma vibaya kweli kweli. Imepitwa hata na albamu ya Harmonize ambayo hata hajaifanyia promo yoyote. Imepitwa hata na albamu ya Alikiba ambayo aliifanyia promo ya kawaida sana.
Kwa hiyo ana kazi kubwa na wana.
Wewe unaonaje?
Mimi ninachozungumza kwamba sawa, mashabiki tunaweza tukasema kwamba au mashabiki waliokuwa wengi, mashabiki wengi lazima watengeneze malalamiko. Sawa. Na ukitengeneza malalamiko then is okay. Kwa sababu nini? Kwa sababu kwa vyovyote vile inatakiwa apambane, atoe nyimbo ambazo ziko up, ziko juu, nyimbo ambazo ni kali. Sawa. Sawa, wanaweza kaiponda hii. Sawa, kwamba haiko okay, lakini tukae tuiangalie ndani ya miezi mitatu minne itakuwa na viewers wangapi? Itakuwa na viewers wangapi?
Bakari, msanii wako kafeli mwaka huu, unakubali unakataa?
Diamond bado.
Kwenye ngoma ambazo kazitoa mwaka huu hazijafika kwenye soko la kimataifa. Tunasikiza daily kina wasanii wa Nigeria wanagonga viewers, Burna Boy ndani ya miezi mitano viewers milioni 100 na milioni 100 na zaidi. Davido anatoa ngoma ndani ya miezi 6 viewers milioni 50. Tunamsikia mtu kama Kiss Daniel ndani ya miezi michache mitatu viewers milioni 100 na ushe. Wakina CK wa Nigeria wanapiga viewers milioni 100 mia ngapi? Diamond ametoka mwaka huu ulivyoanza 2022 hakuna hata wimbo mmoja ambao umefikisha viewers milioni 40.
Sasa unataka kuniambia kwamba hii viewers ambayo alipata viewers milioni 200, sawa? Milioni 200.
Sio ya milioni 200 sawa.
Nyimbo gani huo ambao?
Wa mwaka huu wa 2000.
Nyimbo gani ambao kautoa mwaka huu kapata viewers milioni 200?
Kwa hiyo yani mwaka huu unataka kuniambia kwamba mwaka huu 2022 hakuna wimbo ambao umepata viewers milioni 200 au milioni 100? Hakuna.
Ndio hapo tunaongea.
Nyimbo zipo bwana.
Nyimbo gani tutajie?
Sema tu kwa sababu kwamba nimepitiwa kwenye kusahau then, lakini mimi naamini kabisa nyimbo zaidi ya tatu ambazo zimepata viewers zaidi ya 200, milioni 200, 200, milioni 150, milioni 100, tena kwa muda mfupi yani.
Nyimbo gani tutajie? Kaimba na nani? Inaitwaje?
Yani hapo ni kwamba nimepitiwa tu, nimepitiwa, sijafanya research nikaangalia, sawa, na nikasikiliza, lakini mimi na uhakika sawa, mwaka huu mzima hauwezi kupinduka Diamond katika nyimbo alizozitoa akakosa nyimbo moja ambayo imepata viewers milioni 200, milioni 250, milioni 300, milioni 500 au bilioni 1000, yani hivyo yani.
Si ndio hivyo unaambiwa hakuna mwaka huu? Kwa sababu nyimbo ambayo ina viewers wengi kwenye YouTube wa Diamond ambayo imepata viewers wengi ni nyimbo ambayo ilitoka miaka 3 iliyopita. Hii nyimbo ni remix ambayo Innoss'B alimshirikisha Diamond. Nyimbo inajulikana kama Yope, nyimbo ambayo ina viewers milioni 200. Hii ndio wimbo ambao ipo kwenye akaunti ya Diamond ambao una viewers wengi, tena ni remix. Lakini wimbo wa pili ambao umetoka miaka 2 iliyopita, wimbo huu aliimba na Koffi Olomide wa miaka 2 iliyopita. Huu ni wimbo wa pili ambao unafuatia kwa viewers wengi, viewers milioni 126. Na wimbo wa tatu alishirikisha Fally Ipupa miaka 3 tena iliyopita. Wimbo huu una viewers milioni 117. Na nyimbo ya mwisho ambayo katika orodha yangu nakutajia ni Nana ambayo imetoka miaka 7 iliyopita, ina viewers milioni 88. Kwa hiyo mwaka huu hakuna yoyote ambaye imegonga huko ndugu yangu.
Sawa sawa, lakini sasa tunataka kuangalia sawa, tunataka kuona nani msanii katika mwaka huu wa 2022 ambaye ameshirikishwa kwenye kuiwania tunzo.
Tofauti na kushirikishwa, tunaangalia na maendeleo ya nyimbo zako zinaendaje. Sababu nyimbo zako zinavyotazama ndio watu wameangalia hapo na ndio mashabiki unawapatia hapo. Lakini sasa hivi tunajua kuzungumzia nini? Mashabiki wengi wamemkataa Diamond mwaka huu wa kuonyesha kwamba Diamond ameshuka kiwango kwenye muziki wake. Sasa hivi kufikisha viewers milioni 40, milioni 50 ni shughuli kweli kweli, tofauti na mwanzo.
Sasa ninachotaka kuzungumza basi, mimi naweza nikasema ni mshauri Diamond, sawa. Diamond brother na msanii wetu Diamond, msanii wetu Diamond, mimi natoa ushauri sawa, mimi natoa ushauri Diamond kulingana na wakati na mwaka. Diamond, mashabiki wako wengi wanajaribu kufuatilia sana nyimbo unazozitoa, mziki unaotoa, Bongo Flava unaoitoa. Kwa hiyo ninachokuomba Diamond, pambana kwenye kutoa nyimbo kali, pambana kwenye kutoa nyimbo kali ili maneno yasiwepo.
Uliamini umeamini kama mwaka huu Diamond amefeli?
Inawezekana kwamba ameshuka kinamna gani, lakini mimi nataka kuangalia kwamba viewers wanaopatikana kwenye nyimbo zake alizozitoa, sawa, na kwenye kuwania tunzo nani ambaye anabaki nje na anakuwa ndani, sawa. Diamond kwenye tunzo zote lazima awekwe mule, sawa, na kwa vyovyote vile then anaokota tunzo mara nyingi.
Hivi unajua mwaka huu mzima Diamond nyimbo yake ambayo imetazamwa na watu wengi ni nyimbo gani? Wimbo ambao ameimba na Zuchu. Nyimbo inajulikana Mtasubiri, ndio nyimbo ambayo imetazamwa na watu wengi eti milioni 23 tu ndugu yangu. Diamond sikashuka kiwango kweli kweli. Milioni 23 kutoka milioni 200 mpaka milioni 23. Diamond anakuja kupitwa hata na msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny anapiga viewers wengi.
Sasa ngoja basi, ngoja. Wewe unadhani
Anapitwa na wasanii wa kwaya, wanaimba kwaya, wanapiga viewers milioni 40, milioni 30. Diamond milioni 23.
sasa tunachotaka kuzungumza, ndio maana mimi nikasema nitoe ushauri. Sawa, nijaribu kumshauri Diamond.
Tatizo Bakari uko unabisha.
No. Kubisha sawa, tunaangalia mtu mafanikio yake yakoje. Sawa, tunaangalia mtu mafanikio yakoje upande wa viewers na upande wa watu wanaoangalia mziki wake. Sawa, na wale watu anaowashirikisha kwenye nyimbo zake. Sawa, nachotaka kutoa ushauri brother Diamond, kaka Diamond, ndugu yangu Diamond, sawa, msanii wangu Diamond, Pambana ni kwenye kutoa nyimbo. Anza kupambana kwenye kutoa nyimbo, toa nyimbo kali. Ili mradi tu tunachohitaji mashabiki wako wa Diamond, tuwe tuko pamoja sambamba na wewe. Tusiwe na malalamiko, kusitokee malalamiko ya aina yoyote. Diamond, na kuomba hakikisha unatoa nyimbo kali, malalamiko ya washabiki ipotei, malalamiko ya kutoka kwa mashabiki iishe, isiwepo kabisa.
Eti Diamond yuko busy na Zuchu mwaka huu mzima, mziki kausahau. Toa nyimbo mbovu haziangaliwi.
Sasa unaona nyimbo kama aliotoa juzi, anasemekana kwamba amesema kwamba yeye amekaa pembeni ya Zuchu, hayuko na Zuchu. Sawa. Mimi naamini kwamba kwa vyovyote vile sisi tutapiga kelele amweke pembeni Zuchu. Zuchu awe ni msanii wake peke yake. Then masuala ya kupiga picha za hapa na pale, hata kama angekuwa ni mke wake, hata kama angekuwa ni mkewe, sisi hatuhitaji tena atoe nyimbo mbovu. Sisi tunahitaji atoe nyimbo kali zilizosimama, kwa sababu ndo msanii ambaye East Africa tulikuwa tunamtegemea, au ndo tunayemtegemea mpaka leo. Hakuna msanii mwingine tunayemtegemea katika wasanii wakubwa au mastaa wasanii kama Diamond, hayupo msanii mwingine. Yani iko hivyo yani.
Kwa hiyo unakubali kama Zuchu amemfanya Diamond akose mistari ya kutunga kwa sababu penzi lilimkolea, lilimnogea?
Na kitu ambacho napenda kukushauri kwa Diamond napenda kukushauri kwamba hakikisha unakuwa pembeni na Zuchu. Mkalie pembeni, hata kama utadokoa, unadokoa, lakini unafanya mziki wako, unatengeneza nyimbo zako kali zilizosimama. Hakikisha unarudisha system kama ya kipindi 2011, 2020. Rudisha kwenye system 2011, 2020. Hiyo kidogo mashabiki wako tuweze kukaa tukatulia. Sawa. Sasa vitendo vya kuona kama unatoa nyimbo ambazo zinakuwa hazina power ni tatizo kwa kweli.
Okay, Bakari, tuje hapa. Harmonize alikuwa na show wiki hii pale Nairobi. Watu walikuwa ni wengi sana. Harmonize alipokelewa kwa furaha. Shangwe aliliibua pale, si mchezo. Harmonize wanakwambia kwa sasa hivi msanii mkubwa Afrika Mashariki ni Harmonize. Wakenya wamempa cheo hicho baada ya kwenda kufanya balaa pale Nairobi.
Sasa kilichotokea kwa Harmonize, then unajua kitu kimoja ambacho Watanzania lazima tujue, au East Africa lazima tujue. Ujue kwamba Kenya hakuna msanii. Kenya kwanza the best hakuna msanii. Hayupo msanii wa Bongo Flava aliyeko Nairobi ama Kenya nzima, hakuna. Sasa swala la kumpokea kama vile, sawa, swala la kumpokea Harmonize vile ni swala la kawaida, ni swala la kawaida. Sisi tunataka kuangalia system kwamba messages, tunaangalia kwamba show zake zote anazozipata alishawahi kujaza mashabiki kama vile Nairobi. Ukumbi ule unaonekana kabisa kwamba Kenya sasa hakuna wasanii, Kenya hakuna wasanii, lazima wajae. Sasa anakwenda kwenye jukwaa, kwenda wamwangaliage vizuri Harmonize, hata kwenye jukwaa kucheza kwenye ajui kucheza kwenye kudansi kwenye jukwaa Harmonize huwa hajui. Sasa kwa sababu tu kwamba jukwaa lile lilijaa mashabiki, kwa sababu hawana msanii nchi nzima, wana msanii wa kunjunga, basi ndio maana walijaa pale. Sasa wamejaa pale kwa sababu walikuwa hawana pa kwenda, kwa sababu hawana pa kwenda, na kuna mgeni fulani katoka jirani hapo kaja kututembelea, ngoja tukamuone, full stop. Na wanamjua toka kipindi kile yuko Wasafi, then alikuwa anakwenda kule kufanya show akiwa na Diamond pembeni, na ndio maana baadhi ya nyimbo iligongwa ile nyimbo ambayo alikuwa na Diamond kama master. Yani iko hivyo yani.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Wakenya ni washamba wa muziki.
Sasa wasio wa shamba muziki vipi na kati hawana msanii? Hawana msanii mkubwa. Sisi tukipeleka hata kama tukamwambia Mboso nenda Nairobi, anakusanya watu. Tukimwambia Rayvanny nenda Nairobi, atakusanya watu. Nakumbuka na ile show ya Rayvanny ilivyojaza watu. Show ya Rayvanny mpaka mademu akashoboka, wakaja kuweka kambi, mademu mpaka leo kuna mwanamke anamtaka Rayvanny. Unaona? Sasa utasemaje kwamba Kenya kuna wasanii? Kenya hakuna wasanii. Ukienda Ethiopia hakuna wasanii. Ukienda Somalia hakuna wasanii. Ukirudi Zambia hakuna wasanii. Malawi hakuna wasanii. Hapo Zimbabwe wasanii hakuna. Sasa ukienda maeneo kama hayo utaacha kujaza washabiki.
Kenya kuna wasanii wakubwa lakini Khaligraph Jones unampata?
Sasa ishapotea sasa.
Khaligraph wenye leo anasikika.
Nyashinski unampata?
Anasikika sasa Nyashinski.
Sauti Sol unampata?
Sauti Sol ilikuwa kipindi kile si bado wadogo kabisa ndio anatoa manyimbo namjua vizuri sasa.
Nadia Mukami unampata?
Sasa hivi wanasikika. Tunataka kujua wanasikika.
Aziz, Masauti, Otile Brown.
Wako wengi. Sasa hivi wamekuwa kama mastafu tu. Wapo lakini wamekuwa kama mastafu sasa hivi, wanalewa tu bibi, wanagonga bia full stop. Wanakunywa bia, sigara nyingi. Yani hivyo yani.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Harmonize ile show ilikuwa sio katikisa Kenya nzima.
Sawa. Sawa, kwa sababu hawana msanii ambaye yuko kama Harmonize. Sawa. Lakini sasa tuangalie jukwaa alivyo dance kwenye ile jukwaa lile. Harmonize kucheza kwenye jukwaa huwa anajua. Yaani show zake zote wezi angalie kwenye jukwaa yeye mwenyewe anavyokata kiuno au anavyocheza kwenye jukwaa, huwa anachezaje?
Unaambiwa tokea wasanii wa Tanzania waanze kwenda Kenya, Harmonize ndio msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya show kwenye watu wengi sana kuliko hata Diamond Platnumz.
Ai, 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 wewe bana wewe, yani hiyo kitu unaweza kusema kwamba labda sasa unafikiri kwamba Wakenya wa Tanzania ndio leo wanaanza kufanya show kwa Kenya.
Ona lile nyomi lile. Konde Boy, Konde Boy.
Na maana kipindi kile cha Diamond walikuwa wanakwenda pale na watu wanakusanyika, watu wanajaa mpaka wanajaa nje na ndani. Sawa.
Diamond
Leo ndio ionekana kwamba hakuna msanii ambaye alijaza mashabiki wengi kama Harmonize.
anagonga international song tu pale jukwaani pale Kiingereza pale. Aliimba Kiingereza tupu, anifunika kabisa Diamond.
Kwa hiyo ndio maana walifika pale. Ndio maana mashabiki wengi walikuja pale.
Hamna show, kapiga show ya kimataifa.
Sasa show ya kimataifa, so tuzungumze show ya kimataifa mtu ambaye yuko Afrika Mashariki. Tuzungumze show ya kimataifa ambaye kama yuko Europe of course au America. Sawa, si tunataka akafanye show iwe kama vile huko kwa wazungu, lakini akizunguka akienda Zambia akaenda kufanya show atajaza walevi kibao, lazima wajae pale. Hiyo of course, yani ni hivyo yani. Akitoka hapa akienda Kongo atajaza walevi kibao. Sawa, yani iko hivyo yani. Lakini tunataka aende Amerika.
Kwa unataka useme waliojazana kwa show ya Harmonize Kenya ni walevi?
Sasa kuna nini sasa? Kuna nini? Unafikiri kuna nini? Yani mtu hata kucheza kwenye jukwaa lenyewe na mchemsha. Kucheza kwenye jukwaa lenyewe, majukwaa yote anayechezea Harmonize, umwangalie vizuri anacheza kulingana na wimbo.
Kwa hiyo show za Harmonize wanaohudhuria wote ni walevi.
Babu, yani sio mchezo yani, si kawaida. Hivi sio kawaida kwa sababu tunatafuta international show kwamba ni international show. Sasa hapo jirani hapo Mombasa, Nairobi, utasema kwamba mashabiki wale walioingia pale ni the best, kwa wana akili nyingi, sio walevi. Wale walevi. Wale walevi brother.
Wamempachika jina, wanamuita mfalme wa Afrika Mashariki ni Harmonize. Hakuna cha Diamond wala Alikiba kwa sasa.
Wewe bwana, sasa achana na Diamond. Yaani huko Nairobi atumbukie nani? Mkwewe. King Kiba. Atumbukie mkwewe, maana kule ndo wala watoto kule.
Sasa wao ndio wanakuambia mfalme, wanakuambia mfalme sasa hivi ni Harmonize.
Sasa hawa wanaozungumza habari za mfalme kwamba na Harmonize sasa walevi. Wale wanywa bia babu, wale walevi, wale alafu tunakaribia kwenye masikukuu haya, ndio maana unaona. Sasa tunataka kuona hii nani ambayo ameiandaa hapa. Sawa? Leo tarehe 23, leo 22 leo. Sawa, tunataka tarehe 25 tuone watakaoingia pale ni wangapi.
So unaambiwa Harmonize ndio msanii mwenye attention sasa hivi baada ya Diamond kufulia kwenye muziki.
Sasa na maana Diamond amefurahi kwenye muziki, amebaki na mapenzi, si ndio?
Sasa kuna Zuchu.
Yuko na Zuchu, si ndio? Sio kweli, sio kweli. Diamond ni Harmonize ni mtu wa kawaida. Then ni mtu wa kawaida kwenye nyimbo zote alizozitoa. Kwa sababu tukiangalia kwamba tuangalie nyimbo alizozitoa miaka 4 ambayo yuko yeye kama yeye, zina move kiasi gani? Zina viewers wangapi? Sawa. Watu wanazichukuliaje na zimemtengenezea nini? Zimemuingizia kitu gani? Kitu gani kaingiza na kitu gani kimepungua? Na angalia kipindi hicho alivyokuwa nyuma kule Wasafi, alikuwa anaingiza vipi mzigo, alikuwa anaingia mzigo wa kiasi gani au vitu vya kiasi gani? Yaani inaonekana kabisa kwamba kipindi huko Wasafi kule alikuwa anaingiza mapato makubwa, fedha alikuwa analipwa pesa nyingi, lakini alivyokuwa peke yake, kinachotokea ni kwamba anaingiza pesa kidogo, sawa, na matumizi ni makubwa. Matumizi ni makubwa. Sasa kama matumizi ni makubwa, nafikiri kuna nini? Sio mchezo, na ndio maana unaona kawaondoa wasanii pale wanne, amebaki yeye kama yeye. Sawa. Sasa hivi ndio anapambana kutafuta show za hapa na pale ili mradi aweze kuingiza chochote. Sawa.
Sasa show ni za East Africa, Afrika Mashariki tena. Sawa. Sasa tuone kwamba itakapopatikana show ya kwenda nchi za wazungu, atakapopatikana nchi za kwenda Arabuni, tuone kwamba zitakuwa na move kiasi gani, watajaa kama walivyojaa hapo Nairobi.
Harmonize unaambiwa kapania mwaka ujao kufanya balaa zaidi.
Sawa sawa, lakini mimi siamini kama kwa nyimbo anazozitoa ambazo ni nyimbo za kawaida sana, hazina move kama nyimbo alizokuwa anazitoa kipindi kile kwa Wasafi. Hiyo ni tatizo, hiyo ni tatizo yani. Apambane kweli kweli kwenye kutoa nyimbo. Yaani apambane kweli kweli kwenye kutoa nyimbo. Yaani sasa hivi kwanza asitoe nyimbo alafu akaitoa nzima kama ilivyo.
Eti Diamond,
Atoe kipande tu cha wimbo. Aangalie watu watakichukuliaje. Kwa sababu ni kama nyimbo aliyotoa Diamond, ndio maana katoa kipande. Na maana kama katoa kipande, ile nyimbo anaweza asitoe yote kulingana na mashabiki kibao wanakwambia hii nyimbo sio, hii nyimbo hatuitaki.
nyimbo Diamond ndio haitaki.
Sasa kama watu hawaitaki anaweza kaipiga piu, akaifunga kabisa, kaipiga piu.
Harmonize anakwambia mimi hata nikikohoa ina hiti. Hata nikifanya oh, ngoma hiti.
Inaiti sio? Sasa inaiti tutafute mafanikio basi.
Watu wanamkubali.
Tutafute mafanikio, tusije tukaenda tu tunakwenda tu tunaambiwa huku ni stop, hakuna njia, tunakwenda tu. Haiwezekani. Na mafanikio kama yangekuwepo na watu wanamkubali, kwa vyovyote vile asingekuwa na meneja wa kutafuta, angekuwa na big manager, meneja mkubwa ambaye anamtafutia show, international show za Amerika, Arabuni, wapi, yani hivyo. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndo meneja na yeye ndo msanii, akwisha habari yenyewe. Tunakoenda, wewe subiri tutaona, ngoja mweko pinduke.
Bwana, neno lako moja la mwisho ni lipi?
La kuhusu Harmonize. Kwanza Harmonize hajui kucheza mziki kwenye dance, yani hajui kudance kwenye jukwaa. Yani serious. Tuangalie anavyokwenda kwenye, yani sisi sio wasanii, then ukiniweka kwenye jukwaa naweza nikaigonga nyimbo ile kama vile nimeitunga mimi. Sawa, yani of course ni hivyo, lakini Harmonize hajui kucheza ile nyimbo kwenye jukwaa. Sasa pambana Harmonize ujue kucheza nyimbo kwenye jukwaa. Sisi tutasema ukweli, sisi tutasema tu kwamba hii nyimbo bwana kacheza vizuri. Sawa, na hii nyimbo hata kama ni mbaya lakini kacheza vizuri. Sawa. Sasa tunachotaka kumshauri Harmonize, unapoitwa kwenye show ya aina yoyote, hakikisha ukipanda kwenye jukwaa ikatikie nyimbo vizuri, icheze nyimbo vizuri mpaka mashabiki wako wafurahie.
Bwana, ni maneno ya Bakari huyo wa WCB kuhusiana na entertainment ya Bongo Tanzania. Hii ni Planta Media. Thank you.